Ya, tunamshukuru Mungu.
Kuna mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa na watu wengi kuhusiana na masuala ya sarafu mtandao. Watu wengi wamekuwa wakidhani ni utapeli, lakini wewe unaamini ni utajiri.
Ndio, ndio, ndio.
Tupe utambulisho wako kisha tupe ufafanuzi.
Kwa majina anaitwa Mr. Abogasti Stanislaus Njuyui au Abu G Master. Actually, nakuja kwenye upande sasa mwingine wa maswali ambayo umeniuliza. Ni kweli ninajihusisha na cryptocurrencies na blockchain technology. Tumekuwa na experience ya miaka zaidi ya 5 huko nyuma tukiwa katika hii tasnia. Ni kweli thoughts za watu ziko za aina mbalimbali. Kwenye hivi vitu kuna kitu kinaitwa perspective, namna ya mtazamo mtu ambavyo anavyoweza ku accept jambo na namna yake.
Mtazamo.
Kwenye blockchain kwanza kabisa ningependa kumzungumzia mtu mmoja alishawahi kusema hichi kitu, Mr. Bongozozo.
Bongozozo huyu tunayemsikia kwenye mtandao na kumtazama
Yes, Bongozozo of course anaishi lifestyle ambayo kikweli mtu mwingine aweze akaiishi.
ni ya kwake binafsi.
Na hata mwanzo nilikuwa nikimfuatilia, lakini nimwambia mtu mmoja akasema huyu si bure, lazima anafanya cryptocurrencies.
Okay.
Kwa sababu cryptocurrencies ndio pekee inaweza kupatia lifestyle ya namna hiyo kwamba utapata financial freedom, lakini pia na time freedom.
Freedom. Maanake unaweza kuwa unafanya mambo yako nje, hatukuoni ukienda ofisini, kazini, unaishi, pesa huku inaendelea kuingia.
Kabisa kabisa. Yes, kwa sababu ya mifumo ambayo amemfanya ameseti.
Ninachokiamini Mtanzania wa kawaida angetamani kuwa na mfumo wa namna hii. Sasa utupeleke moja kwa moja kuhusiana kwa yule mtu ambaye hana elimu kabisa, blockchain ni nini kwa kifupi sana, halafu tuambie manufaa yake na kipi ambacho kiko hewani sasa. Nimesikia watu wakizungumza Pi. Pi ni kitu kikubwa kinakuja kubadilisha mapinduzi makubwa sana kiuchumi, ni sarafu yenye nguvu duniani.
Kabisa
Pi ni nini?
kabisa.
Tuanzie kwanza kujua swala zima la cryptocurrency.
Kwanza tunapozungumzia cryptocurrencies maana yake ni fedha kama ilivyo fedha zingine, ila tu yenyewe ni fedha ya mtandao. Sawa. Neno crypto inatokana na teknolojia ambayo iliyotumika kuitengeneza hiyo sarafu ambayo inaitwa cryptograph. Lakini crypto kwa lugha nyingine ni space.
Oh.
Ushapata? So currency maana yake ni fedha iliyoko mtandaoni. Umeshanipata? And that's why watu wanasema ni fedha ya mtandao. Lakini hii fedha inaishi ndani ya teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Blockchain ni kama ni ledger au tunasema ni mfumo ulioundwa kiteknolojia ambao unaotunza takwimu mbalimbali za kifedha na hata pia kurekodi transactions na kadhalika. Na mfumo huu jinsi ulivyo ni full decentralized, kwa maana hauwezi kuwa hacked ama kumilikiwa na serikali ya nchi yoyote duniani. Ni mfumo ambao unaojitegemeza kwenye kujiendesha zaidi. And that's why unaona cryptocurrencies kwa muda mrefu imekuwa katika debate kubwa sana. Nchi mbalimbali hazikuwa zinaikubali mfumo huo kwa sababu ulikuwa hauwezi kuwa controlled na government yoyote. Ni mfumo ambao uko huru zaidi. Yes.
Mwananchi wa kawaida sasa tunapomchukua tukisema aweze kunufaika na fursa hii ya cryptocurrency ama fedha za kimtandao, anaanzia wapi?
Ndio. Ndio. Actually, kumekuwepo na madarasa mbalimbali ambayo ya wataalamu wengi wa cryptocurrency ambao wameshatutangulia kwa muda mrefu ilikuwa yakitolewa. Kwa namba moja ni kwenda kuhudhuria hizo warsha mbalimbali ambazo zinafundisha juu ya cryptocurrencies. Lakini pia namba mbili ni kujihusisha kwenye, unajua ukitaka kujua kitu husika ni lazima uingie kwenye career husika, yani uingie kwenye hiyo tasnia.
Ulingoni.
Kwa mfano kama sisi wengine hatujakwenda darasani, sema tumekaa sehemu tumefundishwa labda moja mbili tatu, hapana.
Kuhusu na blockchain.
Tumejiengage kwenye hizi shughuli za hapa na pale, mara tunawekeza kwenye project fulani, mara mnapoteza, mara mnapata. Ndio pale mtu anasema kwamba sijui cryptocurrency ni wizi. It's not true. Kitu pekee ambacho watu wanashindwa kutofautisha, kuna really cryptocurrencies, lakini kuna project ambazo zinazoundwa zikitumia crypto kama means of payment. Hiyo miradi ambayo inayotengenezwa ikiaminisha watu kwamba hapa tunafanya kitu fulani, lakini ikawa sio kweli.
Oh.
Wao tu ni kama mchezo ambao wanautengeneza katika namna ya kwa sababu wanajua watu wengi bado hawana maarifa juu ya cryptocurrency.
Anauelewa, yes.
Kwa hiyo watu wanaweka pesa kwa ajili ya kutengeneza more profits, lakini ikifika kwenye target zao wanafunga mifumo. Sasa mfumo kama huo ndio unaenda kuchafua sasa tasnia ya cryptocurrency, kwamba crypto ni wizi, kumbe sio wizi.
Crypto is a real project kama ambavyo ilivyo project zingine kubwa duniani na yenye mzunguko wa kifedha mkubwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo nature inakulazimisha kuendelea kujifunza ili kujua huu mfumo vizuri ikoje, na baadaye unajikuta sasa una master baadhi ya vitu vikubwa, na mwisho wa siku leo unaweza kuwa ni mtu ambao wa kuweza kutoa ushauri na kadhalika.
Mfumo. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo expertise haiwezi kuja tu in from nowhere, umekaa somewhere there afu unaangalia movie afu unajifanya tena wewe unataka kuja kuwa kama Jet Li.
Jeffrey.
No, lazima uende field ukafanye mazoezi.
Okay. Okay. Pi ni nini?
For sure Pi ni sarafu mpya ya mtandao ambayo imeibuka hivi karibuni mwaka 2019. Ijapokuwa wataalamu wanakuambia ilikuwepo hata tangia mwaka 2014 wakati ilikuwa inaendelea kusukwa.
Okay.
Na 2019 rasmi ndio ikaanza kuwa kutolewa bure kwa watu mbalimbali duniani. Na of course Pi inapatikanika kwa njia ya networking, njia ya taarifa.
Mhm.
Bwana, kuna kitu hichi basi unachukua una install kwenye simu yako then unaenda ku mine. Kwa hiyo ni sarafu ya kwanza ya kidijitali ambayo iliruhusu kuwa mined kwa kutumia smartphone.
Mhm.
Kitu ambacho sarafu za nyuma kama zile sarafu mama kama Bitcoin, Ethereum na zinginezo hazikuruhusu hicho kitu kwa sababu zenyewe zilitumia kompyuta zaidi.
Oh yeah.
Kwa ndio maana watu wengi walikuja kuicrash Pi kwamba si kweli, kwa sababu tayari walikuwa na maarifa yale kwamba lazima iwe kwenye nini, kwenye kompyuta.
Lazima tumie kompyuta, utumie kompyuta kuweza kumine
Yes. Yes, kumbe Dr. Nicolaus ambaye ndo ni mwanzilishi wa hii Pi aliona kwamba teknolojia ya simu wa mawasiliano imekuwa much distributed zaidi kuliko nini?
kompyuta.
Kuliko kompyuta.
Watu 50 wana simu, lakini unaweza kukuta ni mmoja peke yake ndio mwenye kompyuta.
Mtu mmoja tu ndo mwenye kompyuta, yes. Kwa lazima huyu mtu ndo alikuwa na idea nzuri kupita watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii sarafu imeweza kusambaa duniani kote. Zaidi ya watumiaji milioni 100 tayari wapo ndani ya mfumo wa hii sarafu ya Pi.
Wewe kabisa.
Kabisa kabisa. Na of course takwimu ilisema kwamba ni milioni 300 na point, lakini ambao they really active now, yani ambao wako active ni watu 100. Sababu wewe fikiria kwenye simu yako unaweza kawa na labda watu ambao umewalika lese kwa mfano binafsi nimealika watu 89, lakini ambao they are active ni watu kama 23 hadi 25. Kuna kuta watu wengi ambao wamepumzika kwa sababu unajua hivi vitu ni kuamini bwana, ya imani.
Imani. Jambo lenyewe hata silioni kama naona linazunguka tu. Ni lini litakuja kuiva?
Ndio, ndio.
Sasa kuanzia hapo sasa, mimi mwananchi wa kawaida ambaye sasa nimeisikia taarifa ya Pi, ninataka kuunda ama kuunga foleni ama msafara wa watu ambao wanadhani kwamba yako mafanikio yatakayotokana na fedha ya kimtandao ama cryptocurrency kupitia Pi Network.
Ndio. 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 Ndio.
Ninaanzia wapi nikiwa na wewe hapa sasa, ili nijue kabisa kwamba nahitaji kunufaika na Pi? Na watu wengi nimekuwa nikisikia wana mine, wana mine. Kumaini ni nini na hatima ni nini?
Cha kwanza kabisa ningependa kusema hili neno Pi sio skimu ya kupata utajiri kwa haraka. Ni kitu ambacho bidi watu wakijue. Pi ni mradi ambao ni sustainable project ambayo ina vision kubwa sana ya maisha ya mbele. Kwa hiyo cha kwanza, mtu anapokuja kuingia kwenye mfumo wa Pi ajue kabisa yupo kwenye maandalizi, yupo kwenye kuprepare future, hayupo kwa ajili ya kutafuta ugali wa leo na kesho. Ya ndio maana tunamshauri mtu ambaye anakuja huku awe na shughuli ambayo anayefanya, anapata hela ya kula, afu huku iwe kama kitu ambacho anakitengeneza kwa ajili for future.
Investment.
An investment for future.
Usije ukafa kwa pressure kwa kuamini Pi itatibuka kesho, maisha yamenyooka, halafu isitokee hivyo kwa wakati unaodhani ukajikuta unakufa kabla hujafikia hata mafanikio yenyewe.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Kwa sababu yes, kwa sababu Pi is a new concept in the world. Ni concept, ni idea mpya tangia ulimwengu ulivyoumbwa.
Okay.
Kwa hiyo ni vile tu ambavyo watu wanatakiwa wajue ni kwamba kwenye haya maisha kuna nyakati ambazo binadamu wamezipitia. Nilikuwa majuzi ninafanya interview na baadhi ya wakina mama watu wazima. Wananiambia kwamba huko zamani wao wakati wako wadogo wadogo, yani mabinti wakiwa mashambani walikuwa wanalima na mama zao. Wakiwa wakipiga majembe wanakutana na sarafu za mkoloni ambazo zilikuwa na matobo. Mama zao wanawaambia kwamba unajua hizi fedha sisi ndio tulikuwa tunazitumia zamani. Mama anamwambia binti mtu, ambaye binti mtu sasa hivi ni mzee na yeye.
Si kama unanielewa? Kwa maana kuna phase za maisha ambazo huwa zinapitia, kumbe mifumo ya kimaisha inailazimisha dunia au jamii automatically ibadilishe fedha.
Naipata.
Na wakati huo, wakati huyu mama anamwambia binti mtu, tayari tupo kwenye phase ya matumizi ya paper money. Ushaipata?
Ambazo ndo hizi tulizo nazo.
Ndio hizi ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo kumbe zamani mtoto wa 2000 na wa 90 nao ukimwambia huko nyuma kulikuwepo hakunaga fedha za makaratasi, kulikuwa kuna pesa za vitobo, na kwa kuelewi.
Naelewi ya
Na ndio maana ukimwambia mtu kwamba Pi inakuja kufanya revolution kubwa, kubadilisha mfumo wa kifedha, labda tuseme tuta eliminate, yani maana yake tutaziacha hizi fedha za nini, za makaratasi na kwenda kutumia fedha ya kidijitali ambayo simu yako ndio kila kitu.
kujikomboa za makaratasi kitu
Mtanzania wa kawaida anakuambia ni kitu ambacho hakiwezekani, ni ndoto kubwa.
inawezekana. Swala la kushika hela na kwenda kununua kitu, mifumo hii nadhani kwa wenzetu huko Ulaya, Marekani wamekwisha kuvuka hapa tulipo.
Sasa
Vitu vingi ni online. Kwa hiyo unataka kununua kitu kingine ni swala la kupunch card, kufanya hichi.
Tayari kabisa kabisa
Yeah. Nafikiri ndio huo mfumo na mifumo hii nadhani kwa wenzetu huko Ulaya, Marekani wamekwisha kuvuka hapa tulipo. Vitu vingi ni online. Kwa hiyo unataka kununua kitu kingine ni swala la kupunch card, kufanya hichi.
Tayari kabisa kabisa.
Yeah. Nafikiri ndio huo mfumo unaomaanisha.
Na ndio kitu ambacho tarehe 19 ya mwezi Novemba kutakuwa na implementation ambayo itafanyika duniani almost nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali au benki au taasisi za kifedha.
Mwezi.
Tayari tumeshaona kutakuwa na integration ya mabenki na taasisi za kifedha kwenye blockchain technology. Maana yake ni wazi kwamba wanaanza kuintegrate kwa sababu kuna hichi kitu ambacho kinachoitwa ISO, International Standards Organization, ambayo yenyewe inakuwa upgraded kutoka kwenye hiyo version ya zamani ambayo ilikuwepo. Kwa hapa Tanzania tunayo version yetu ambayo ni ISO 9000 na 9001. Sasa inakwenda kuwa upgraded kwenda kwenye ISO 20022
Kwa kubwa sana.
ambayo inakwenda kuintegrate na hizi crypto space.
Kubwa sana.
Kwa hiyo sio muda mrefu kushuhudia fedha za mtandao kuwa zinaweza kutoa pesa kupitia Equity Banking ni kitu cha kawaida in future, in the very near future, not far at all. Yes, kwa sababu Bank of America iko pale, Bank of Botswana iko pale, kuna Citibank ambayo iko China iko pale, na tumeshuhudia pia taasisi kama vile MoneyGram. MoneyGram tayari wamezindua wallet yao. It's a digital wallet ambayo ni full decentralized ambayo itaanza kufanya kazi effective Januari 2024.
Okay.
I mean, kampuni kama PayPal. PayPal tayari na wao wameshatengeneza system zao za kidijitali na sarafu yao ambayo na yenyewe itazinduliwa Januari.
Wow. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikifahamu PayPal. Mtu anataka kuagiza kitu nje kununua, watu wengi wamekuwa wakipita kwenye PayPal.
Yes. Yes. Hizo taasisi tayari zimesha integrate na blockchain zamani na zinasubiri muda tu wa kuanza matumizi.
Na muda huu uko na muda maalum au kuna schedule ambayo imewekwa kwamba siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani swala hili litakwenda kuzinduliwa globally?
Kwanza kabisa taasisi kubwa ambazo zitakazoanza kama ni frontline ni taasisi kutoka kwenye nchi ambazo ni kubwa kimaendeleo. Nitaweza kukuonesha pia hata baadaye hapa na pia watazamaji utaonesha. Tarehe 19 imeshakuwa marked tayari, mwezi wa 11 2023.
Mwezi wa 11
Tunazungumzia tu ni kama wiki mbili tatu mbele.
ni zijazo.
Yes. Tarehe 19 benki zote na taasisi duniani za kifedha zitazimwa nusu siku kwa ajili ya integration hiyo.
Serious?
Na katika ile makala nilivyosoma ni kwamba hadi ifikapo mwaka 2025 nchi zote duniani zitakuwa almost zimesha shift kutoka kwenye paper money kwenda kwenye digital money.
Ambayo ndio hii tunaizungumzia kama blockchain ama fedha ama sarafu mtandao.
Na tumeshuhudia pia nchi kama Ulaya tayari imeshatengeneza euro ambaye ni digital money, lakini pia tumeshuhudia nchi kama vile muungano wa nchi kama Brazil, Russia, China, South Africa, India wametengeneza sarafu yao ambayo inaitwa BRICS.
Na imetangazwa mara nyingi sana kwenye vyombo vya habari. Hata pia mama yetu Dr. Samia amehudhuria kwenye huu mkutano ambao ulifanyika South Africa.
Wow.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni.
Again.
Kwa wakuu wa nchi, they know everything what is going on. Ila sisi wananchi ndo bado tunakuwa tuko nyuma nyuma sana, lakini tumshukuru sana mama aliwahi kutu alert, kutuambia wakati anafungua ile tawi la benki pale Mwanza, benki kuu.
Tuna.
Alisema jamani, BOT kweli tayari juu ya ujio wa hizi sarafu, kwa sababu tutajikuta wananchi wetu wanatutangulia wakati sisi tuko bado nyuma. Na ni kweli kabisa, kikweli nchi inatakiwa ijiandae kwa kasi sana, kwa sababu spidi iliyoko huko nje tofauti na spidi tunaiona sisi hapa ndani.
Kwa sababu spidi ni kubwa. Mama yuko ni mweredi, naamini atalisimamia hili na nafikiri itaenda vizuri.
Yuko capable na hii kitu. Yes.
Sasa manufaa yake sasa, watu wako wana mine kama ambavyo umesema, kuna watu wamefanya registration kwenye Pi, coin ya Pi.
Ndio.
Mimi nataka baadaye niwe mnufaika kupitia Pi, naanzia wapi?
Ni simple kabisa. Cha kwanza, mtu aliyekualika, mtu ambaye alikupa information ndiye atakupatia linki. Utaenda kwenye Play Store yako, utadownload Pi Network. Ukisha download then atakupa mwongozo namna ya kujisajili. Ukishajisajili maana yake utakuwa tayari na ile application, na unapokuwa umejisajili tu unapewa sarafu moja hapo hapo.
Wow.
Kwa unaanza kuendelea kumaini. Kumaini maana yake ni kubonyeza kitufe ambacho kitakuhitaji kila baada ya masaa 24 pindi inapokuwa inamaliza mzunguko, na inakukusanyia zile sarafu taratibu taratibu. Na ili uweze kuboost zaidi speed unaweza kushirikisha watu wengine, lakini pia kuna yes, lakini pia kuna some settings kwenye mfumo mle ni technical issues.
Wawili watatu.
Ukisha set na zile zinafanya boosting ya speed yako. Naweza kusema kwamba kikweli saa hizi naona iko mwishoni.
Pi.